Zipo tafsiri nyingi sana za neno Mswahili, ikiwemo ni mtu ambaye anaishi katika pwani ya Afrika Mashariki. Mswahili pia anamaanisha mtu mwenye kuongea lugha ya Kiswahili, Muislamu, lakini mtu ambaye anapenda mambo ya kishirikina kweli. Pitia katika kamusi fasihi kabisa ya Kiswahili utaona maana nyingi kabisa, hasa maana tano za neno Mswahili. Nipo na Kay Mziwanda, Mswahili hasa hutumia lugha ya Kiswahili kuongea mambo mazuri kabisa, lakini hata kunadi kile ambacho anakiongea. Ni Talwata na Abdulaziz Kontawa. K, kwema.
Kwema.
Bwana, ukiachana kumuita tu Kay Mziwanda kwamba ni shabiki wa Simba Sports. Chao basi K, mbona hutaki kuja? Mimi nakwenda kupeleka kwenye mambo mazuri.
Nakuangalia kwa sababu hujanipa heshima yangu.
Unaniangalia naenda wapi?
Hujanipa heshima yangu.
Nataka nikupe sasa.
Nipe heshima yangu.
Msemaji K bwana ana cheo kipya. Msemaji wa Fountain Gate Schools.
Yeah.
Msemaji ambaye anafanya kazi kwenye taasisi kubwa iliyopo makao makuu ya nchi ya Tanzania, matajiri wa soka Fountain Gate.
Kabisa. Matajiri wa matajiri.
Hongera kwa cheo hiki.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, asante. Asante kwa wale wote ambao wamenipongeza. Najisikia fahari kubwa, najisikia furaha, najisikia mwenye bahati kubwa, ila watu wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu anatenda kwa kila mja wake kumpa kile ambacho anastahili kwa wakati sahihi. Now I feel proud kufanya kazi na Fountain Gate, Presence Fountain Gate Academy, Fountain Gate Football kwa maana ya upande wa kwa wanaume. So ukisema tu, usiseme tu msemaji, sema semaji la makao makuu ya nchi. Wasemaji ni wengi. Kuna msemaji wa kafu afu kuna semaji la makao makuu ya nchi. I feel proud kufanya kazi na taasisi kubwa ambayo licha tu ya kujua kwamba mfanyakazi ambaye tunakwenda kumwajiri kwenye taasisi yetu ni shabiki mkubwa wa Simba, lakini wao waliangalia weledi, waliangalia je, Mziwanda anaweza kutupa kitu gani? Na mimi siwezi kuiangusha taasisi yangu. Mimi ni mwajiliwa halali, ni msemaji halali, ni semaji pekee ambalo linatokea makao makuu ya nchi, matajiri wa soka Fountain Gate Academic, kwa maana ya kwamba soka burudani.
K, huku Simba tukusahau huku, tusikuone tena huku kwa sababu huku kwa matajiri hawa, ama Simba unapiga miguu yote miwili.
Yeah. Shida iko pale pale, shida iko pale pale.
Utaendelea kuwa kera.
Kama kuna watu wanahisi kuna jambo limewaondokea, labda niwakumbushe tu tabu iko pale pale. Kwenye muda wa kuifanya kazi yangu kama semaji la makao makuu ya nchi, nitaifanya tena, nitaifanya nikiwa na furaha zote. Sitajali nini ambacho kitatokea. Nipo kwenye hii kazi kwa mara ya kwanza nimejisikia hali ya tofauti, kwa maana yale mapokezi baada ya kuposti posti yangu ya kwamba sasa nimesindikwa rasmi kuwa semaji la makao makuu ya nchi, semaji la matajiri wa soka Fountain Academic, toka jijini Dodoma, toka makao makuu ya nchi Dodoma, ambako ukiachiana na utajiri wa zabibu, basi wapo matajiri wa soka ambao ni namba moja tu na tuna enjoy.
Ukienda Dodoma uniletee zabibu.
Karibu sana lipo, na hata ukitaka kupata utamu wa soka la wanawake, karibu Academic yetu, utapata kila aina ya soka, kwa sababu usicheke, tuko vizuri, tuko vizuri.
Dodoma. Maisha yanaenda spidi bwana.
Of course maisha yanaenda ofisini. Muda si rafiki, muda si rafiki.
K, uliniambia katika maisha yako vitu vingi ambavyo vinatokea hujavipanga kabisa,
Yeah. Exact. Na sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu kwanza nitafikia hii level ambayo nipo sasa hivi. Ndio maana nimekwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nilikuwa nikizungumzia Simba kwa mapenzi yangu tu, lakini the end of the day Simba imenipa umaarufu mkubwa mpaka leo. Umaarufu huu umepelekea mimi wenyewe wanasema dili nono, na nimesaini mkataba mzuri kweli kweli, na niwakumbushe kabisa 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 kwenye masuala ya soka kabisa sikuwahi kusaini, na niwakumbushe kwamba tunapozungumzia matajiri wa soka tunazungumzia kwa upana zaidi.
ambao hujawahi kusaini hapo kabla.
Timu pekee ambayo unajua sisi kwanza tuna basi letu. Yani timu yenyewe, timu ya wanawake ina basi lao, sio Costa, ina basi lao lenye hadhi.
K, ndio umeanza kazi tayari.
Kazi bado inaanza mapema.
Kwanza tuongelee na Simba K, tuongelee na Simba bwana.
Yeah. Sawa, tutazungumzia na Simba.
Kwanza una sawa, piga kazi.
Yeah, Simba tutazungumza, lakini sasa hivi acha tuzungumzie kazi ambayo imenifanya sasa hivi usije ukanishangaa kesho na kesho kutwa nikakwambia niko sheli naweka mafuta.
Ilikuwaje?
Usije ukanishangaa, ni kwa sababu tu niko kwa matajiri wa soka Tanzania, matajiri ambao Wana kila hadhi na thamani. Nao tupo kwenye harakati za usajili. Unajua timu pekee ambayo tayari imeshamaliza usajili. Tuna vyuma vya kutoka nje na tuna vyuma vya Tanzania. Na ndio maana tunawauliza TFF ligi yaanza lini? Tuna usongo kwa sababu mwaka jana tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya pili, mwaka huu tunalitaka kombe. Kwa hiyo wajipange ligi kuu ya wanawake. Mwaka jana walimaliza Simba walichukua ubingwa. Sasa tunataka tukata ule utepe. Isionekane kwamba mbona kama ligi kama ili kombe ni la Simba Queen. Tunataka tukata ule utepe. Tuwaonyeshe ni kwa namna gani, na ndio maana tumesajili kweli kweli. Yaani kama kuna watu wame lose control, wamejisaulisha, waambieni waamke usingizini. Fountain Gate Princess tumesajili kweli kweli. Ligi daraja la kwanza tunakwenda kuwasha moto. Matarajio yetu ni mawili. Kwanza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania kabisa.
Ya wanawake Tanzania, ha?
Lakini ya pili
Ambao ubingwa mtetezi ni mnyama Simba.
ni Simba kabisa, wasijisaulishe, na tunataka tumvue ubingwa hata amini macho yake.
Asijisaulishe kwamba mpo.
Umenielewa? Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga kwenye kila engo.
Hata mimi
Macho yao tunataka tukate utepe, tuwaambie kwamba tumesajili kwa ajili yao, kwamba ubingwa sasa hivi sio kila mwaka anachukua yeye tu, ili kombe la kwetu wote, hii ligi tunashiriki wote. Kwa hiyo isiwe ikawa imeonekana kama ligi ni ya mtu mmoja.
ligi za Simba Queens
Na ndio maana tumesajili kweli kweli. Si tumesajili watu wa nje, watu kweli kweli. Na kwanzia jana tumeanza kuposti wachezaji ambao tumesha wasajili, tumeshaanza kuwapa utambulisho na tumesajili watu kweli kweli. Kuna mtoto mmoja pale Princess, Fountain Princess anaitwa Winifrida. Aliwatandika Yanga Princess goli hizi, yani alipiga hat-trick.
tatu.
Na tuna wakina Winifrida kama hawa.
Watatu.
Sasa magolikipa wakae vizuri, wajipange kweli kweli. Waanze kufanya mazoezi ya mbavu maana zitanyooshwa. Tuko vizuri. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tunawauliza TFF watuambie ligi inaanza lini ya wanawake, kwa sababu tuna malengo makubwa, lakini pia ndio timu pekee ambayo pia tuna uwanja wetu. Tuna pitch yetu ya nyumbani. Yeah, tunajidai, tuna home of presence iko Dodoma pale. Mechi za nyumbani tunacheza pale, mazoezi tunacheza pale. Ukitoa Simba kwa uwanja Bunju pale, sisi ndio tunaofuata, tuna uwanja wetu. Tunafanya mazoezi na kama unajua timu yako haina uwanja, nyie kaeni mkijua ni wahenga. Kama unajua kwamba timu yako inakodisha uwanja wa kufanya mazoezi, nyie bado ni wahenga.
Ni wahenga.
Matajiri wanazungumza wa soka.
Sawa tajiri, tumezungumza sana kuhusu Fountain Gate na mashallah mimi nakupongeza na kutakia kila la heri katika utendaji wako.
Asante sana.
Sawa, tuzungumze pia kuhusu mnyama. Huku umeniambia utakuwepo, utakuwa na dosia dosia hivi.
Shida iko pale pale.
Shida iko pale pale. Amesajiliwa Moses Phiri. E bwana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti yameandikwa sana. Na kumbukumbu iliyopita ni mechi yao dhidi ya Watani, alionekana akiwatesa tesa kidogo hivi Watani. Niambie, faraja kiasi gani kumpokea mchezaji kama huyo?
Kwanza hongera kwa uongozi wetu, umefanya usajili mzuri, tumempokea kwa furaha na naamini atakwenda kutimiza majukumu makubwa, kwa sababu ukitoa Moses Phiri kuchezea timu yake ya Zambia ambayo alikuwa anacheza, ni mshabiki mkubwa wa Simba. Ya, mshabiki mkubwa ni kama Adebayo tu. Mix na Aziz Ki hapo. Sisi hatupandi ndege tukaenda kupiga picha na mchezaji.
Umemtaja Aziz Ki?
Sisi tunafanya kweli. Tunakaa mezani, tunamwaga wino, maisha yanaendelea.
Kwamba Aziz Ki wa Simba huyo.
Hatupigi picha kwa ajili ya kupiga kampeni boss. Yeah. Kwa hiyo binafsi tumefurahi na unaweza kuona kwa jana kila mwana Simba ni kwa namna gani amefurahi. Ndugu zetu wamechukua ubingwa, ni kama wamelipa kodi ya mwaka na kodi yao imeisha. Muda si mrefu tutarudi kwenye nyumba yetu. Wao tu, yani wao tumewapangisha na kodi yao imekwisha. Muda si mrefu tunarudi kwenye nyumba yetu. Yeah.
Wamechukua ubingwa, lakini pia kurasa za kijamii za Simba Sports Club zimewapongeza Yanga. Na wewe unawapongeza Yanga?
Of course, congratulations kwa hongera. Wamestahili na sisi ni waungwana na tumekuwa kisoka. Kwa hiyo kuwapongeza watani wetu sio jambo baya. Mpira si uadui, mpira ni jambo la furaha, mpira ni jambo zuri, ila kuna watu wanaofanya mpira uonekane ni uadui. Sasa tusiende huko. Ndio maana weledi mkubwa wa Simba mwisho wa siku wamekuja na kuwapongeza. Yeah, kwa hiyo binafsi mimi mwenyewe nawapongeza. Hongera, lakini wajue tu kodi yao imekwisha. Ni kama tuliwapangisha kodi ya mwaka mmoja, imekwisha, wenye nyumba tunarudi, tukutane 2022 2023.
Mnaenda kuwanyosha.
Hatuna cha kubabaisha wala hatuna cha kukikosa. Na niwaambie tu, Simba Sports Club haisajili kwa picha, Simba Sports Club haisajili kwa dondoo wala haisajili kwa mihemko.
Wacheni wao wasajili kwa ajili ya kampeni yao ya urais. Sisi tunasajili kwa sababu tunautaka ubingwa na tunataka kufika mbali katika mashindano ya klabu bingwa. Tuwakumbushe wanakuja kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kabla ya wao, kabla sisi hatujacheza mashindano ya klabu bingwa, wao watakuwa wameshatoka. Ni kawaida yao. Kwa hiyo mapema tu kabla sisi hatujaanza, unaweza ukaona ni kwa namna gani mkubwa ni mkubwa. Wao wataanza chekechea kwa maana A, E, I, O, U, lakini sisi tutaanza kuanzia darasa la 7 na kuifuata form 4 mpaka form 6 mpaka chuo. Kwa hiyo sisi tayari tumeshapita O level. Umeelewa? Wao ndo kwanza wanaanzia chekechea na ndio maana wanaanzia chini. Wao ndo mabingwa, kumbuka. Kumbuka wao ndo mabingwa, lakini wao wataanzia vidudu. Ila mnyama ataanzia form 6 na 5.
Ukiichukia Simba?
Umechukia maisha yako bro. Yaani umechukia maisha.
Baada ya kusema kauli hii K, watu walikuvamia sana.
Of course, of course, of course. Walinivamia lakini sasa wanaelewa. Simba ndo timu pekee ambayo inaweza kumfanya mshabiki akawa star na mwenye thamani. Na unaweza kunitazama, nimevaa jezi yangu ya Fountain Gate School.
Ehe, imedhaminiwa na Vunja Bei.
Wanavunja bei hapa na tuko vizuri, tuko vizuri. Na hii yote imekuja ni kutokana na Simba. Nilivyosema kwamba ni Simba, umeelewa? Nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimekuja kwenye maisha yangu, umaarufu, umaridadi, ule uchachari, ule uamshamsha popo umekuja kwa ajili ya timu yangu. Kwa hiyo sisi timu Simba ndio timu ambayo inaweza kutengeneza mashabiki wao wakawa mastaa, sio mashabiki wa matangazo ya kula ice cream. Sisi hatupewi matangazo, tunaweza kupewa matangazo ya hadhi bwana. Kwa hiyo Simba, ukiwa Simba bwana, unaokaribia utajiri.
Sawa, mimi nikushukuru sana K. Umeaga Simba?
Yeah, of course. Nimeaga na uzuri ni kwamba nimepata baraka zote, nimepata baraka kwanza kwa uongozi. Moja kati ya mtu ambaye ame baraka zake nyingi ni mwenyekiti wa Simba Salim Try Again. Anajua kwamba mwanae anaenda kukua, na uzuri ni kwamba taasisi yangu ambayo naifanyia kazi ni taasisi bora sana. Inaelewa, inajua na inajua nini ambacho tunakihitaji. So kikubwa ni ushirikiano. Guys, karibuni sana Fountain Gate Academic. Tuko vizuri.
Maisha yanaenda speed K.
Maisha yako speed na of course, karibu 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 sana Dodoma, karibu kwa matajiri, karibu kwa matajiri wa zabibu, matajiri wa soka.
Sasa hivi unanikaribisha mimi Dodoma.
Timu pekee ambayo ina msemaji mwenye umaridadi wake, umachachari, msemaji ambaye anaweza kusimamisha taasisi. Yaani mimi sibishani na mtu mmoja Alwatan, mimi nabishana na taasisi. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya mashabiki wanataka kuja kubishana ama kuja kuzungumza na Kay Mziwanda, wajipange wakiwa kama taasisi. Alafu tukae kwenye kamera tuzungumzie soka, si soka tu, tuzungumzie kwa hoja. Unayo hoja shehe, kaa mezani tuzungumzie, sio kuongea ongea tu. Na tunawapa tu taarifa watu upande wa wanawake wasajili vizuri, wasajili, wasajili, hatutaki lawama, hatutaki lawama, hatutaki lawama.
Muda ndo huo wa kusajili.
Muda ndio huu wa kusajili. Sisi tushamaliza. Tuna vyuma vya kutoka nje na mapokezi yake shehe, takuonyesha kwa namna gani timu kubwa inafanya mapokezi inapokwenda kumpokea mchezaji anapokuwa airport. Msemaji wa makao makuu ya nchi italiwakilisha hili.
Nikushukuru.
Naongea kwa unajua Dodoma ni makao makuu.
Ya, makao makuu Ikulu ipo kule.
Mawaziri Ikulu uko kule, kwa hiyo kidogo unapozungumzia swala la Dodoma unazungumzia kwa heshima zote.
Heshima.
Kwa heshima zote. Na unapotaja matajiri wa soka unawazungumzia ukiwa unataja maneno yote. Fountain Academic, Fountain Princess, Fountain, yaani kabisa kabisa kabisa, tuko vizuri
Fountain Gate Schools imeandika Fountain Gate. Hii ndio geti la michezo, geti la burudani.
kabisa. Karibu, karibuni sana, karibuni sana Dodoma, tuko vizuri, karibuni sana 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 kabisa.
Shukrani. Bwana, mimi nimezungumza na Kay Mziwanda, faraja nilokuwa nayo hapa haimithiliki kabisa, kwani kama anavyokuambia maisha yanaenda spidi sana, fursa ambayo ameipata, lakini bado ni mwana Msimbazi. Naitwa Lwatan Abdulaziz. Ninazo habari njema nyingi sana. Ya kwanza kuhusu K4S Security, mabingwa wa ulinzi nyumbani Tanzania, hawa ndio wanaongoza kwa kulinda vizuri kabisa. Kadhalika tunadhaminiwa na Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka nyumbani Tanzania. Yes, nimezungumza na Kay Mziwanda, amefurahi kweli kweli, na lakini furaha zaidi inaletwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi.
Nondo, mbao, bati, rangi na vitu kadha wa kadha wanaviuza wao, wanapatikana pale Buguruni Chama. Wana ofa nzuri kweli ya kuwekeza pesa kidogo kidogo mpaka upate pesa nyingi, kisha ukachukue bidhaa yako kutoka kwa Josen Traders. Tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya Fauna, mitambo mepesi aina XMG. Pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Lipuli. Yes, ni sisi hao Mpenja TV tunaozungumza michezo. Konta.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.